Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
MCL Extra.
Yes, of course, it's another good Friday. It's a TGIF. Thanks God it's Friday ya MCL Digital na hii ni MCL Extra. Tunakutana tena, it's another good week. Tunapiga stories mob kuhusiana na kilichotokea kwenye burudani hapa Bongo. Jamani, tutacheki kilichotokea kwenye YouTube, kwenye Instagram na kwenye platform zote. Unafahamu tu ni wasanii wangapi au ni mastaa wangapi ambao ushai kusikia wametumia Kiswahili kwenye miziki ama kazi ambazo walishai kuzitoa. Nataka nikujuze tu, mwanamuziki wa nchini Marekani Beyonce Knowles ameachia wimbo mpya wenye mashairi ya lugha ya Kiswahili. Wimbo huo ulioachiwa Jumatano unaitwa Spirit, na mwanamuziki huyo anasikika akimtaka kuna mistari ikisema uishi kwa muda mrefu mfalme, huku sauti nzito ikiitikia uishi kwa. Bwana, nyimbo hiyo inatumika katika filamu mpya ya Lion King inayotengenezwa na kampuni ya Disney ya nchini Marekani. Tuambie ni msanii gani mwingine ambaye ushawahi kumsikia ametumia Kiswahili kwenye nyimbo yake, au sio?
Yeah.
Jamani, hii hapa ni MCL Extra ya MCL Digital kwenye TGIF. I got my crew here. Jamani, tunapiga stories, tucheke kwenye what's trending on YouTube. So this week kwenye what's trending kwenye YouTube, kama unafuatilia YouTube vizuri sana, sisi hapa tunachokifanya tunacheki vitu vitatu ambavyo vimetrend kwenye YouTube nchini kwetu hapa Bongo. I got my crew here, I got Robi hapa hivi. Mambo vipi?
Poa.
Haina noma. I got Dose kubwa.
Yeah, 12 JR.
Yeah man, I got mtu mrefu pia kwenye building. Yeah man, tunapiga stories oya kwenye YouTube kinacho trend tunaona tuseme bado ni Diamond, au
Jitu kubwa. Ah, Diamond kwa
Yeah.
sio?
mfumo mwingine.
Kwa mfumo mwingine lakini yeah man.
In a new way.
Lakini this time inakuja kama party.
Lakini yeye
Ilikuwa ni party ya 707 Gatsby ambayo ilikuwa ni birthday ya Mama Diamond na Tanasha ambaye ni
Diamond Tanasha
Si ndio hiyo ambao watu wako wanadhania labda ndio itakuwa labda ni kuvishwa pete au
mpenzi wa Diamond. Kuvishwa pete, yes.
ndoa au ndoa
utambulisho rasmi kama walifunga ndoa.
Yes, wengi wali expect watasikia kitu kama hicho labda, yeah man, au kuna pete ya uchumba au kitu kama vipi.
mwisho wa siku
Ilikuwaje party? Of course mmeweza kuona kwenye platforms tofauti tofauti, of course tupo tuliohudhuria.
Yeah, ambacho naweza nikasema ni party iliyojaa vimbwanga.
Yeah man.
Diamond wakosei kwenye
Unajua yani imejaa vimbwanga. Nakumbuka mshikaji wangu alikuwa ananiambia WCB wana kuna neno lako lile unapenda kulitumia lile WCB wana drama, yani
Drama. Drama.
nyingi
ni watu ambao wakiandaa party au wakiwa na event yoyote hawakosei, wanakuwa wako arranged, yani kila kitu kipo kwenye mstari, yani kila kitu kipo penyewe yani.
Yeah man, yeah man, yeah man. Yeah man.
So ukiangalia ni party iliyojaa vimbwanga yani.
wana uwezo wa kuteka wa kuichukua social media wakawa nayo yani.
Waliteka weekend, waliichukua wakaitia mfukoni,
Of course kwa taarifa zinavyosema ni kwamba ile party ilisimamisha Dar es Salaam kwa masaa 6
Ni kweli,
si Dar es
ya usiku.
ni kweli, ni kweli.
Salaam peke yake, it's a worldwide.
Sio Dar es Salaam.
Maana watu walikuwa na tension kwenye TV na watu waliohudhuria pale. Alafu unajua nini? Mimi nikajua pale anaposhika mtoto kumbe anapiga magoti, nikajua ndo anavalishwa pete.
Ndo mambo yanaisha.
Nikaa nakodoa macho hivi naangalia.
Yakaisha.
Kumbe bwana, kumbe anashika big boy.
So ulitoa jicho kweli kweli yani wale. So ukiangalia hili ni tukio ambalo limeenda sio tu Tanzania.
Yeah man, yeah man.
Ni duniani.
Ukiangalia hii video zinazo trend, hata ukienda Kenya, upande wa Kenya kuna video zina trend za hili tukio pia.
Zaidi ya
Ukiangalia YouTube channel ambazo zinatrendisha video mpaka Kenya ni tukio hili. Kwa hiyo weekend, ukiangalia weekend iliyopita, so yani WCB walichukua fikra za watu wapenda
media za Uganda wapi yani.
Yeah.
burudani wakazitia mfukoni.
So
Na watu walipenda zaidi pale kwenye kucheza muziki. Ilikuwa ni wimbo wa taarabu ule, sio wa nini, kwamba baba yake Diamond
Asu.
Asu
anaingia, anamkumbatia mwanae, anamkumbatia mama
Yes, yes.
Kulikuwa kuna vitu vingi sana yani
Diamond.
Ilikuwa ni moment nzuri.
kwa
Ilikuwa ni vizuri.
Of course ndo maana nasema drama sababu zote
Lakini
nyingi sana
zilikusanyika sehemu moja.
watu wanajiuliza inakuwaje sasa hapa tena baba kaja na mama mpya, huku mama
na mama mpya na baba
na
ana baba mpya,
mpya.
baba mpya.
alafu wamekutana sehemu moja.
Alafu hawawazi, unajua
Wanacheza hawazi
Hapo hakuna kuwaza wala nini, yani maisha yanaendelea.
hawawazi yani fresh.
Unajua
Bwana, so MC alikuwa ni Mpoki, tumeona guest surprise ya Eric Omondi kutokea kama MC, amefanya vizuri sana, au
Eric Omondi. Yeah.
sana.
sio?
Mimi naona Eric Mondi
Eric Omondi.
Eric Omondi, Eric Omondi.
amefanya vizuri zaidi kuliko Mpoki.
Yeah, watu pia wamemdisi Mpoki kidesign kama alikuwa anatoka kwenye
Ya, Mpoki waga mara nyingi sana waga wakati mwingine wao anakosea kosea sana. Nakumbuka mara ya mwisho Nilihudhuria kwenye tamasha kubwa kama lile kwenye Kili Music Award ilikuwa ya ile ya mwisho.
Yeah. Ya mwisho eh.
Alikuwa amechemka chemka fulani hivi, lakini kadri zilivyoenda
Lakini
Anatumia muda mwingi kuwa mention watu na
sana.
Kuwamesha na watu ya
na
kuwatania.
Na wakati mwingine anachapisha vitu vingi sana afu utani kupita utani kupitiliza.
kuwatania. Ukiangalia ili Kiomondi, kitu ambacho kiliwachekesha sana watu ni ile kwamba Bongo au Tanzania ma MC wanapewa nafasi sana, lakini ukienda kwao unaweza ukawa unaongea MC akaja tu mwanafamilia, ma MC ni wote, yani nilichokuwa nakizungumzia kwamba mtu yoyote katika familia na yeye ni MC kwa
Havichekeshi. Lakini kabla tujatoka,
MC ya
yaani kabla tujatoka hapo, unajua nilicheka nini?
siku hiyo kwenye tukio. Yeah.
Pale alipomuita Wolper akamwambia kwamba harusi za Tanzania na za Kenya zinakuwaje. Wolper akaanza kucheza harusi za Tanzania inakuwa ile mwendo mdogo mdogo ile. Unajikongoja kama alichoki taratibu. Ya Kenya
So ilikuwa bonge moja ya party, ilikuwa ni
Yeah.
sana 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 sana
last weekend hapa jijini Dar es Salaam pale Mlimani City. Kulikuwa na issue kibao zimetokea. JUX kaonekana na yule manzi ameperform pale JUX.
mpenzi wake
Nanyika naika.
Yeah, Mbosso ameperform pale, Ruby amesimama akaperform.
ya
Yeah, so ilikuwa one of a great event.
vilikuwa vingi sana ya
Tumeona mavazi waliokimbiza kwenye mavazi, Rosalie alikuwa ametoka kidesign
Rosalia umeona
Tisha na lile vazi
yake
Jokate pia
lake lile.
Joket, lakini yeah, man, Irene Uwoya, Gigy Money ametisha pia.
Irene Uwoya.
Kulikuwa na issue ya Shilole, of course you guys mmeiona na mimi nimeiona kwa macho yangu na nikapiga story na askari wa JKT aliyefanya ile issue.
kuwepo ya kukimbiziana
Ya, big up kwako.
Yeah man, pata kusikiliza kwanza alichokisema askari wa JKT kilichotokea pale yeye na Shilole.
Bwana mambo.
Swali bwana
Shwari, unaitwa nani?
Bashiru.
Bashiru, wewe ni katika askari ambao walikuwa katika kutuliza ule ugomvi uliotokea pale. Nini unaweza kutueleza tu kwa kifupi ni nini kilitokea pale ambapo alipokuja Shishi Baby pamoja na mume wake Uchebe?
Kwa ufupi labda alipofika kadaiwa kadi. Kudaiwa kadi kaja na kadi moja. Ambao anasema ni damu, lakini ile kadi inatakiwa kila mmoja awe na kadi yake tofauti. Sasa ndio hicho ambacho kimeleta kutofautiana na askari pale. Kauli ya mwisho alichosema tu basi sitaingia, wataingia hao wengine. Akatokea sidi staff huko ndani ndo akaja akasema huyu mwacheni afanyaje aingie. Baada ya kuingia sasa si ni kitu gani kilichokuja kufanya baada ya kuruhusiwa kuingia. Umeona? Akasema bwana, nyie hamwezi kunizuia lolote, ushafahamu? Lakini baada ya hapo alichokisema akasema nini? Kwamba mume wake ndo kamaindi. Umeona? Ndio ugomvi ulivyotaka kuanzia pale, mume wake alimaindi. Ila alipofika mlangoni si kateleza, si kufanyaje, ndo kachukua kiatu kwenda kufanyaje? Kukirusha. Yaani ndio issue yani.
Kwa hiyo hakuna ugomvi mkubwa pale, ni yeye tu mwenyewe.
Sio ugomvi, yani ni kutofautiana kwa maneno.
Alikuwa analalamika anasema si mume ametukanwa, si kapigwa mume wake. Ni kweli alipigwa?
Na mume wake hajapigwa.
Na kingine labda utujuze tu kwamba wewe wajibu wako ulikuwa umepangiwa hapa ni nini haswa?
Wajibu wangu niliopangiwa hapa kwamba ni kukagua kadi. Kadi moja akija na kadi ni moja, kadi moja inapitisha mtu mmoja, sio kadi moja inapitisha watu wawili.
Kwa hiyo ulikuwa umesimamia kwenye wajibu wako ambao umeambiwa utekeleze pale.
Swala ni kwa kusimamia tu ni kadi basi.
Of course, so askari wa JKT ameeleza kilichotokea. Anachosema yeye alikuwa anatimiza tu wajibu wake, au sio?
wajibu wake
Yeye amepewa orders za kufanya. Uchebe kafika na Shilole kwamba imekuwa demanded kwamba Shilole alitukana, Uchebe akashusha ndoo.
alitukana
Lakini kuna sehemu nimeona Uchebe alikuwa anajaribu kuelezea kwamba kilichotokea pale ni kwamba kadi ya Shilole walikuwa wameisahau kwenye gari. Wakati kadi inafuatwa huku wale jamaa, kwa sababu kama wasingekuwa wako serious vile, ni kwamba kila mtu angeweza kuja tu pale pakawa panaleta vurugu. So ambaye alikuwa hana kadi unatakiwa utoke nje. Ndio ambacho kilitokea. Kwa hiyo baada ya kuzinguliwa Shishi kwamba kadi hana, kadi ipo kwenye gari, wakati kadi inafuatwa huku nyuma ndo varangati likaanza.
ndio likatokea.
Kwa maana hiyo basi yule askari alikuwa sahihi.
Na askari alikuwa sahihi.
Alikuwa sahihi,
Askari alikuwa sahihi. Of course amesikika akiongea, amesikika.
Alikuwa sahihi.
Yeye alikuwa alichokuwa anafanya, alikuwa anafanya anatimiza
Askari amesikika akiongea. Anatimiza
anatimiza wajibu wake,
wajibu.
wajibu wake na
Na of course niliongea na mkubwa pia wa JKT alichokuwa anasema waliheshimu tukio.
ya tukio
Wangeamua kuliharibu kwa kureact, wange wa JKT sio mchezo mwanangu, SUMA
waliharibu
wale
Alafu unajua kuna
JKT ni kitu kingine.
wanaeleweka.
kingine Hawa wanajiita maarufu ni mastaa wetu waangalie kipindi kile, sababu kuna kauli fulani aliongea Shilole kwamba mimi nipo hapa, kwa nini mimi mnifahamu?
Yeah. So,
Unajua sio wote ambao wanakufahamu.
Sio wote wanafahamu.
yeah.
Unaona, sio wote wanamjua fulani.
Ukiangalia sio Shilole tu aliyezinguliwa, hata Salam
Hiyo
Hata salamu ya
mwenyewe meneja wa WCB amezinguliwa mlangoni.
niliona pia, niliona kwamba ni nani nini, Ila sio kila mtu
Wa vipi, sikujui mwanangu, au sio? Nionyeshe kadi uingie ndani.
Wanakukazia hivi.
anakujua huyu Salamu, huyu Shilole.
Yani JKT wale askari walikuwa wako sahihi. Kwa
Wako sahihi.
Wanafanya kazi yao.
sababu kama wasingekuwa vile kila mtu angekuja kusema oh nijui mimi.
They are playing their role, yeah.
Unajua kuna hizo oda kutoka juu, utasikia hizi ni oda kutoka juu.
Pata sheria. Lakini Shilole akazungumza baadaye akasema yaliisha, waliwafuata wakazungumza yakawa
Ila da nikifikiria yule aliyepigwa kichwa na uchebe ti.
Ya, na ni kitu kizuri.
Sijui.
Amefunguka mshikaji, ana machungu sana, alikuwa anatimiza wajibu
yameisha.
Ya, ndio wajibu wake.
wake, au sio? Ameisha.
So
That's all. Lakini Shilole acha utabe, au sio? Zambavu.
yeah man.
Yeah man. So hiyo ni kwenye What's Trending, tumeicheki party ya Tanasha na Mama Diamond. Oya, zawadi washikaji zilizotolewa na Mondi
Gari.
Yeah.
kwa wapenzi wake ni
Nilizungumzaga hapa gari.
Yeah.
issue ambao watu wanazungumza sana mtaani.
Sana sana.
Kwamba wanazungumzaje?
Zawadi,
Akiwemo jitu refu hapa anakwambia Diamond
jitu refu hapo.
Gari ujue.
anatufanya tunaonekana kama sisi wanaume wengine tulioko Dar es Salaam tumekuja kuzurura.
Gari.
Katoa V8 kwa Maza.
Wewe ujue vieti bei yake ujue
Yeah. Unajua unaweza ukajiona kabisa kwamba mi nafanya nini.
hauna issue.
Unajua kwa sababu we zawadi yako kubwa ambayo umewahi kumpa mama yako au mpenzi wako.
Ukifikiria unaona
We ipi ambayo unaweza ukatafakari ni kubwa?
Kwanza subiri kwanza kabla ya kuendelea hapo. Ile kuna sehemu nilisikia kwamba ni gari la kawaida lakini wamelitengeneza.
Yeah. Wamelipimpu. Wamepimp.
Hivi ni
Lakini value hapa tunaangalia thamani ya gari,
Na sasa hizo ni story.
thamani.
sababu ile gari
thamani.
Hata
wanaambia ni kwa 160 million, au sio?
yeah.
Hata ingekuwa milioni 70.
Per each car.
Weka 2 milioni 70 pale.
Lakini wakaleka show
Milioni
Hata kama milioni
ni thamani hiyo.
72.
72 pale tuseme.
Hata kama ni wameongezea show wamepimp, lakini bado ni kitu kikubwa.
Ni kitu cha kikubwa ya.
Sio kitu kidogo.
Ni thamani pia kwa mama na mpenzi.
Yeah, na mama pale amejisikia vizuri, yeah, amejisikia vizuri.
Sawa bwana Diamond, haina noma, heshima kwako.
Ila sisi tunapambana vile vile.
Hongera kwako.
Anatufanya tu kazi yani.
Sasa
Sio kwamba tunazurura.
Kitu cha kawaida, hatufeli, kitu cha kawaida bwana.
mnafeli wapi wanaume? Mnafeli wapi?
Kitu cha kawaida, hatujafeli wala nini.
Hatujafeli, hatujafeli. Tupo kwenye right track mpaka sasa hivi.
Wa Mondi mbona kawaida sana, au sio? Fresh tu, easy, easy,
Easy, easy, yeah.
Kawaida yani.
easy. Yeah man.
Imekaa kifaza sana hiyo.
Basi sawa, hiyo ni kwenye What's Trending, tulikuwa tunapiga story kuhusiana na birthday party ya Tanasha na Mama Diamond ambayo ilitokea weekend iliyopita, lakini imetrend kwenye YouTube nchini Tanzania. Story nyingine iliyo trend kwenye YouTube ni story ya Rose Muhando. Amepanda tena kwenye hapa tuko kidini zaidi kwenye wanasema madhabahu
Madhabahu.
Madhabahu amerudi.
ya Mlima wa Moto kwa Mama Rwakatare, au sio? Imetrend pia, tunaiona YouTube ina trend.
Ina trend ya
Rose Muhando amekuwa na ups and down, ups and down, ups and down, ups and down, mara ku
Mara ya mwisho ameonekana akiwa anaombewa nakumbuka. Kwenye kanisa moja hivi, sio ilikuwa ni mchungaji nani yule, akawa anaanguka, amefunga kama mikono hivi.
Watu wakaanza kusema oh anaeti nini anaigiza.
Watu wakasema anaigiza, lakini baadaye akapotea. Baadaye akaonekana, baadaye ile tukio akaonekana. Akaja kuonekana video ya sasa hivi ya tarehe 30 nakumbuka, yani mwisho wa mwezi ulioisha huu, akiwa ndio yupo kwa Gertrude Rwakatare, Mikocheni B pale, akiwa ni kama anatoa ushuhuda sijui amepona, akawa anaimba pale mbele.
mwezi wa 6.
Hiyo ndio video ambayo ina trend kwa sasa.
Ndivyo ulivyo nyimbo.
Ila hakusema alikuwa wapi katika kipindi alikuwa yuko kimya.
Lakini muonekano wa hali yake kipindi kile wanavyosema kwamba na
Na sasa
Na sasa hivi inaonekana
sasa hivi muonekano.
naona sasa hivi ameimarika, ameimarika.
kama sasa hivi yuko sawa, yani kama ana recover.
Ameimarika na
Alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini, alipatwa na mkasa gani, ndio mpaka sasa hivi watu wanazungumza.
kwa sababu hata kipindi kile alionekana tu anapiga kelele mbele
Mama Rwakatare ni mtu ambaye amekuwa akitajwa sana, unajua katika
kuwarudisha watu au
yeah man, you know Rose Muhando pia pale kwenye hiyo madhabahu ameongea maneno mengi sana kuhusiana na huyo mama.
Amezungumza,
Of course yupo kwenye haya mambo ya dini muda mrefu sana.
yeah.
anasema ndio sehemu ya kwanza pia kwenye kanisa lake alipoanzia kari yake ya muziki pale.
Ndio sehemu ya kwanza pia alimbeba ya kwanza.
Lakini mimi najiuliza Rose Muhando ni hiyo issue ya mapepo au ni hiyo issue ya wanaodai kwamba ni madawa ya kulevya?
Madawa ya kulevya au
Yaani hapo
Ya
kwamba
najiuliza, lakini nashindwa kupata
mapepo ndio iliyozungumzwa, ndio
anayatumia.
mapepo.
Hivi Rose pia alikuwaga mentioned kwenye ile walivyokuwa wanaitwa na mkuu au
iliyoko wazi kwamba,
Yeah.
Aliorodheshwa, alikuwemo kwenye listi.
alikuwemo? So maybe
Okay. Hayo ni mapepo. Vyote vyote tu sababu kiimani baadaye kuleta mapepo eti.
madawa ya kulevya ni mapepo pia kiimani. Unajua kitu chochote
lakini tunashukuru kwamba amerudi, yupo na yuko salama,
Rose Muhando
ana recover, yeah, ana recover.
amerecover.
ndivyo ulivyo. Of course Rose Muhando alihit na ngoma kali sana by the way miaka ya nyuma 2003,
Ila
Bebe wapi
na tunawahakikishia MCL Digital tutamtafuta Rose Muhando kuanzia sasa,
2000 na ngapi ilikuwa hit.
tuzungumze naye tujue kilichomkumba ni
tuzungumze naye tujue
Ujue what's happening.
nini ya
Yeah.
anaendelea vipi na vipi kuhusiana masuala ya kidunia, kidunia na
Yeah man.
Na
kihela.
hela.
Yeah man. So hiyo ni kwenye What's Trending ya YouTube. Yeah man, let's go kwenye extra stories. Stories zipi zime make headlines pia kwenye entertainment wiki hii hapa.
So kwenye extra stories kuna issue ya ambayo imetokea kama ikapumzisha issue zote Instagram, ni issue ya video Vanessa alivyoenda live kwenye Instagram yake.
Yeah, tunaweza tukasema kwamba Vanessa ameondoa ile kiu. Unajua mashabiki huwa wanakuaga na kiu sana ya kujua Vanessa yuko wapi, anafanya nini, mbona kama mapicha picha ya JUX na yule shemeji yetu mpya kwamba yanatamba sana Instagram.
Yuko wapi, anafanya nini? Na yeye alikuwa amenyamaza.
Yeye alikuwa kimya, hajasema chochote.
Kwa kimya.
So alivyokuja akawa yuko live Insta, amenyoosha. Amenyoosha kaongea kila kitu.
Hajapindua.
Yani amenyoosha, yani kaweka sawa.
Akatamka.
Ameongea vizuri, amesema kwamba miezi 9, long time, miezi 9, miezi 9 kutoka sasa ina maana ni tangu mwezi wa ngapi wa 11
Kumbe wameachana miezi 9 nyuma. Sisi tumejua juzi hapo baada ya kumuona juzi. Mwezi wa 11, 10, 11.
Muda.
2018. So ni muda mrefu.
Kwani ni kweli hajatokea ma events hapo tukaona pamoja?
Events ambayo
Kuna birthday ilitokea, wanapostiana birthday, wanapostiana kazi zao.
Show zao zimefanyika mwezi wa ngapi? Anavodai Vanessa ni kwamba hawajaachana, kwamba sio marafiki. Kwamba wana uwezo wa kupostiana, wanakutana, wanaweza kufanya kazi, mapenzi, mahusiano.
Walichoachana ni masuala ya mahusiano ya kimapenzi.
Lakini mimi najiuliza kitu kimoja. Unajua Vanessa nimeshafanya naye interview mara nyingi sana kuhusiana na masuala haya ya kuachana achana.
Ndio.
Zaidi ya mara hii ni mara ya 5.
Wanaachana.
Yaani kutamka kwamba wanaachana afu wanarudiana, wanaachana, hii ni kwa mujibu wa watu.
Wanaachana, wanarudiana.
Lakini Vanessa mwenyewe alikuwa anasema kwamba siwezi kuachana na JUX, nimetoka naye mbali.
Na JUX.
Sasa juzi alivyofunguka akasema kwamba nimeachana naye miezi 9 iliyopita.
Alipofunguka kwenye Insta miezi 9 iliyopita
Sasa nashangaa ametamka leo, siku inayofuata imetoka video pamoja.
imetoka video.
Sasa watu wakawa wanajiuliza hii video imetoka ina maana Vanessa ni kama kiki au ndio mambo yale ya Diamond kwamba na Zari kwamba Zari alitamka kwamba nimeshaachana naye, akaweka ua jeusi pale.
Hii ni kama kiki na Zari alivyotokea kipindi kile. Nimeachana naye.
Ghafla nyanya.
Mara yeye ikatoka. Wakasema labda alirekodi toka kitambo. Sasa hapo tunasema kwamba ni kiki ama,
Of course video imetoka ya Vanessa.
Video imetoka.
Bonge moja la video,
Moja moja
Video nzuri.
bonge moja la kazi, au sio?
Yes.
Sasa utata ndo huo kwenye hilo drama lililotengenezwa hapo, kuachana na video kutoka.
na video.
Yeye anachokidai ni kwamba walivyoachana kimapenzi au kimahusiano walikuwa wanashindwa kuweka sawa kwenye media kwa sababu wangewaathiri
Walikuwa wanafanya kazi wale.
Mashabiki.
mashabiki wao, kwa sababu wana kazi nyingi, wana vitu vingi, project ambazo wana share yeye na JUX ndo ambazo ziliwafanya wakae kimya wasiseme chochote.
Project nyingi wanafanya.
Lakini mpaka sasa hivi JUX pia hajaongea chochote.
Hajaongea kitu. Yeye anafanya tu,
JUX yuko kimya, ana
lakini
anaonekana.
show up tu na yule na shemeji mpya.
kama umesema kwamba kuhusiana na mashabiki yao wasifanye nini, lakini tayari mashabiki hao hao wameshaanza kuweka utofauti kuhusiana kwao kwamba kumbe wametangaza afu wanatudanganya.
Wasiathirike. Kwa sababu unapotangaza umeachana na mtu afu unaleta video
Tayari ushapoteza mashabiki afu unakuwa na vitu vingine.
Of course, dilemma inakuwa dilemma, unawachanganya raia.
na vipi issue yao ile ya In Love and Money
Tua waliokuwa wameanza.
Ndio inaendelea
itaendelea au ndo tu ambayo ilifanyika mara moja tu?
Na hiyo nimeshamuulizaga Vanessa akasema kwamba pamoja hata kama ikitokea baadaye wakija kuachana, lakini masuala ya kazi na hiyo kampuni itaendelea kama kawaida.
kazi.
Yataendelea.
Yaani sasa na Johari na Lei ile RJ.
Kuna issue ya Whozu na Tunda. Nimeiona pia Insta.
Whozu.
Tunda unajua sijui nimsemee vipi Tunda, lakini Tunda ana
Mapenzi yana rangi nyingi.
Yupo ana matunda yake.
Anaendelea kuendelea matunda.
yani ni Tunda,
Tunda na matunda.
Hata
Ana matunda yake.
Tunda
tunda lenyewe ni epo.
Yeah, imeonekana video kwenye Instagram ya Tunda nadhani akiwa na Whozu kwenye mazingira ambayo unaweza kutafsiri ni mapenzi fulani
yeah. Yeah man. Affection.
Ye mwenyewe ameandika pale kwamba akiwa na Whozu,
yenyewe. Kaandika pale kwamba ni penzi sio pesa. Anasema kitu kama hicho, ile kwamba
kwamba akiwa na Whozu anajisikia kama yuko dunia nyingine.
kama yuko dunia nyingine.
Kwa hiyo inaonekana hawa watu yani kitakachowatenganisha ni kifo kwa kweli. Kama mtu umetishiwa bastola, kama umetishiwa
Hizi niliziona lakini kwa Costa Dixon.
Whozu amewahi kunyolewa nywele
bastola,
Ndio nataka nakwambia hivyo. Si ndio huyo alinyolewa nywele?
na mshikaji mmoja nadhani ni wa Moshi hivi hapa. Amewahi kunyolewa kwa sababu ya kukutwa na Tunda ndani geto kwao, nadhani ilikuwa nyumbani kwa Tunda.
Kukutwa na Tunda.
Lakini baadaye jana inatoka video kwamba bado wako wote.
Na Whozu hajasema chochote kuhusu hizi video, hizi picha zinazoendelea.
Na hata ukimuuliza mpaka saa hizi yaani hajibu chochote
Hajasema.
Hasemi chochote.
kuhusiana na hilo.
Na sasa Tunda je, anajiamulia tu kusambaza hizo vitu au ni makubaliano yao kwamba bana tutaonyesha
Ni Tunda tu mwenyewe.
Tuko sawa sasa hivi twende.
ulimwengu kwamba mimi niko na wewe kupitia kwako.
Lakini hii sio relation ya kwanza nayoisikia mimi ya Tunda.
Ni nyingi.
Ni nyingi mno.
Tunda naye madrama.
Ukiachana na ile ya
Au sio?
Tunda ana matunda mengi.
Ya Castro
kuna Castro
Kulikuwa na Casto Dickson
ndio ilikuwa maarufu sana kuliko nyingine za Tunda nadhani.
Katika couples ili take over.
ambayo tulijua labda itaenda sana.
Itaenda yani.
Yes.
Castro pale akachora matatu nini.
ikawa na Diamond ya kisirisiri.
Yaani zimekuwa nyingi sana lakini Whozu yupo sasa.
Kutoka wazi ni nyingi sana yani.
Sasa poa, tutaisikiliza, tusubirie Whozu atakachosema, alafu tutajua inakuwaje.
Lakini kuna umuhimu wa kumtafuta Tunda.
Yeah.
Yeah.
Extra stories kwenye MCL Extra ya MCL Digital. Bwana Jay Z pia amemake headline kwenye mitandao tofauti na online platform zote ulimwenguni, global.
Ya ndani na ya nje. Yes, ikiwepo mitandao yetu ya hapa ndani.
Yes.
Ameonekana amejiunga na kampuni ya Kaliva ambayo imeanza mwaka 2015. Haina muda mrefu sana.
Of course, uh-huh.
Ambayo inajihusisha na kuuza bangi.
Bangi yenyewe,
Ganja.
Hamna kuvunga vunga.
Ukisema bangi unaidhalilisha.
Kuna majina mengi sana hapa.
marijuana,
Kuna ganja, marijuana, kushi,
Kushi.
cha Arusha,
majina mengi sana.
Kule kwenu mnahitaji kule.
cha Arusha,
Chatarime.
Yapo majina mengi sana yale mmea.
Cha Malawi.
Yapo majina mengi sana, yeah.
So kajiunga na hiyo kampuni, yeye akiwa kama ni mkuu wa kitengo cha chapa wamesema.
Chapa.
Yaani hiyo ni kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Jay Z atakuwepo pale kwa mkataba wa muda mrefu. Hawajasema wa muda gani, sio?
Muda gani ya
Kwa hiyo atakuwepo pale katika kampuni hiyo akiwa ni miongoni, yani katika kupush biashara hiyo.
biashara ya
So ukiangalia Jay Z anajiunga kitu kiende.
Kitu kiuzike.
Ndio
Kitu kiende.
Saidia kiende.
hiyo nimeona kwamba inatembea kwenye mtandao kwamba mara ametoa sijui nidhani kama ni bia imechorwa sigara ni hiyo kama vile inapromotiwa.
Anajiunga. Yes, yeah. Kwa hiyo wanapromoti biashara. Mimi nadhani hii biashara ingeruhusiwa tu mataifa mbalimbali.
Ngoja kwanza niulize. Hiyo bangi inazungumzwa Marekani ndio hii ambayo tunaisikia Tanzania inakatazwa.
Bangi ndio hii, yani bangi ndio hii.
Mimi nahisi bangi ya Marekani hapa
Kwani kuna bangi ya Marekani na bangi ya Tanzania?
Kuna utofauti eti?
ina kuna utofauti bwana.
Yaani wanaiuza kwamba ni biashara zenyewe.
Yeah, bangi hapa ipimwi.
Ile bangi ya
Haithibitishwi,
Mimi
kwenu
haiendi kwenye TBL.
nawaza kwamba Marekani kweli inatengenezwa na TBS na nini.
kuna TBS, kuna TBS la Marekani ambayo kuna sasa sijui itakuwa inaitwaje la kule.
TBS.
Basi poa. Basi tukaona sio tabu kuhusiana na hili, tukapiga na daktari story kuhusiana na matumizi ya mmea wa bangi. Daktari huyu hapa anafunguka.
Bangi kama bangi na yenyewe pia ni kama dawa, kwa sababu unaposema kama uhusiano kati ya bangi na dawa ni sasa na umesema uhusiano kati ya dawa na dawa. Bangi ni mmea na mimea mingi kama unavyofahamu inaweza ikatumika kama dawa na imekuwa ikitumika kwa vizazi vingi kama dawa. Kwa hiyo bangi ni jina moja la mmea fulani ambao tunauita cannabis. Na cannabis ni tunasema ni genus ama jamii fulani ya mimea ambayo ndani yake kuna kama familia ndogo ndogo za tunaita species. Kwa kuna cannabis sativa, kuna cannabis indica na pia kuna cannabis lectularius. Sasa hii mimea yote ina majina mengine ya kawaida sasa, kwa sababu haya ni majina ya kitaalamu, lakini kuna majina ya kawaida sasa ndo kuna wengine wanaita hemp, wengine wanaita bang au bangi, wengine wanaita marijuana, sawa, wengine wanaita yani na majina hashish na kadhalika. Kwa hiyo ni mmea ambao kama mimea mingine mingi upo katika class fulani ya mimea tunaita medicinal plants, kwa maana kwamba ina vitu ndani ambavyo vinaweza vikatumika kama dawa.
Kama ndio hivyo tumesikia daktari
Bwana, kama mmemsikia
Kama mlivyomsikia daktari.
amefunguka.
daktari, au sio?
Kwa hiyo ukiangalia ni biashara.
Kuna vitu inatibu, yani kuna manufaa yake,
Yeah.
Yake.
au sio?
Bangi
Na
Kwenye bangi.
kuna shughuli inafanya, kunaye shughuli.
kwenye utengenezaji wa madawa.
Daktari katisha.
Na of course tuliona mbunge gani kipindi fulani yuko bungeni akasema kwamba ni
Akasema
Sukuma pia ashaye kutaka iruhusu
muda sasa serikali itambue na kupitisha kilimo cha bangi kwa ajili ya matumizi ya dawa.
Nakumbuka walimshambulia sana watu wengi.
matumizi ya dawa.
Watu walimshambulia sana.
Daktari kafunguka ya kwake jamani, mmemsikia daktari kafunguka.
na daktari amejibu
Katisha daktari.
So Jay Z kapata hapo mchongo. Wasanii wa Bongo anaweza kapata dili hili msanii wa Bongo.
kuwa ambassador labda kwa kule.
Kwa hapa
Kwa hapa kwanza hairuhusiwi.
Sheria iruhusu of course.
sheria iruhusu
Sheria hairuhusu na huwezi ukawa ambassador wakati kitu hakijaruhusiwa. Labda akawa ambassador New York, je, inaruhusiwa? Wewe ni Mtanzania unakuwa
Tanzania.
Ama kuna kipindi fulani Harmonize alionekana anafanyaje nje ya nchi nini nini, akaambiwa na lakini akaambiwa akifika tu hapa aripoti.
ambassador labda kampuni akaonywa sana yani. Aripoti. Yes.
Inawezekana hairuhusiwi sababu sheria hairuhusu.
Lakini ukiangalia ni biashara ambayo inaingiza sana mapato kwa nchi za wenzetu. Ukiangalia sasa wasanii wakubwa Jay Z sio kwamba ndo wanakuwa wa kwanza. Kuna kina Snoop Dogg wanaifanya ni muda sasa hivi.
Kina Damian Marley, kina Julian Marley.
Ukiangalia kuna nani ni Tiger, ni Wiz Khalifa. Wiz Khalifa naye yupo katika biashara hii. Umeona? Kwa hiyo ni biashara ambayo kwa wenzetu wanaipa nguvu sasa hivi kwa sababu inaingiza mapato.
Na pato kubwa na watu wanatumia.
Watu wanatumia.
Haina noma, poa, tusubirie tuone Tanzania mfumo utakaaje, tuweze kujua kama kuna manufaa au Hakuna manufaa, serikali itajua namna ya kuliweka, au sio?
Tanzania tuvunge tu.
Yeah man. Kuna wiki hii pia zimetoka nyimbo mpya chap chap. Kuna nyimbo mpya zilizotoka.
Yes.
Nimeipenda nyimbo, haijatoka video, imetoka ni audio, Rayvanny akiwa na dada fulani hivi ni mithili ya reggae.
Rayvanny.
Nimependa ujio wa Rayvanny alivyotoka.
Yes. Will you be my girlfriend?
Yeah, girlfriend inaitwa Girlfriend.
Yes, ni track kali, ngoma kali. Kwa hiyo ukiangalia kuna hiyo, kuna Jinako pia
Jinako, Niki
Bonge moja la hit.
featuring Nikki wa Pili pamoja na Motra the Future.
wa pili na Motra ya
Inaitwa Kitonga.
collab
Kitonga.
Kuna Lavalava pia ameachia
Lava Lava
Na Harmonize muda si mrefu.
ngoma na Harmonize muda sio mrefu. Ya wimbo unaitwa Saula. Watu wanatakiwa wasaule hapo.
Saula ya. Mjadala wamekuwa kwamba WCB wamekuwa kama back to back nyingi sana mpaka mtu anashindwa kujua sasa yani kila mtu.
Dondosha nkudondoshe. Alichosema Tale ni kwamba kwa nini wasitoe ngoma wakati mzigo upo.
Mzigo upo, inabidi watoe tu ngoma. Kwa hiyo
Na nakumbuka
Zamani ilikuwa unatoa tunasubiri kidogo iende unatoa, sasa hivi ni leo kesho.
lakini Harmonize pia ametoa remix ya Never
Ya
Na nani yule dada?
Give Up, yupo na Mili na Nance.
mimi na nasi ya
Mil Nanas, yeah.
Alafu ukiangalia Nandy pia
Ana cover.
na cover ya
ana cover ya Mimi ni wa Juu.
Mimi wa Tanasha na bonge moja ngoma, okay?
Bonge moja la track.
Tanasha ya
Tanasha
huu ni wimbo wake
Na hisi.
anakuja vizuri.
ama amerudia wimbo wa mtu?
Hata kama karudia lakini wimbo ni mkali, Stukizi katenda haki.
Wewe ni mkali ya. Anaonekana pia anakuwa kimziki.
Yes, mwandiko unakaza
Anakaza.
Mimi nimecheka juu nani jana hapa Hamisa anaulizwa kwamba upo tayari kufanya collab na Tanasha.
tunasema, mwandiko wake unakaza.
Kwamba upo tayari kufanya collab na Tanasha, akasema sawa, sina tatizo naye, kama ikifikia atafanya naye collab.
Lakini speaking of MOBETTO, ndiye mpenzi pekee wa Diamond Platnumz ambaye hakuwekwa wazi na mwenyewe Chibu. Hata mtoto pia alikataliwa mwanzoni kama mnakumbuka.
Ndio, hakuwekwa wazi. Hata kupostiwa kwamba huyu ndio my baby now.
Hata kupostiwa mama Abduli.
MCL Extra ya MCL Digital kwenye TGIF, Thanks God is Friday. Tumepiga stories kilichotokea wiki hii hapa, wiki hii tu, hatuangalii kesho, tunaangalia wiki hii tu kilichopita. Tumekuinform. Subscribe MCL Digital. Ciao.
Cha.
MCL Extra.
Subscribe MCL Digital.